Kwa majina naitwa Angelina Peter Sahani, ni mama mzazi wa Evelyn Shima.
Mashine inawashwa, mtoto anaweza kusikia. Kwa hiyo sehemu ya kwanza tulishafanya, tumemaliza kufanya upasuaji kwa wiki vidonda vimepona vizuri. Baada ya wiki 3 4, leo wiki ya 4 inaenda, tumekuja kuunganisha sehemu ya nje na kuiwasha rasmi ile mashine.
Kwa mara ya kwanza jinsi nilivyofahamu kwamba mwanangu ana shida ya kutokusikia, alikuwa kama na miaka 2.5 hivi, lakini bado akawa hawezi kuongea.
Kwa hiyo leo ndio siku ambayo mzazi atamuona mtoto wake kwa mara ya kwanza anasikia, na ndio sehemu ambayo siku ambayo mtoto kwa mara ya kwanza atasikia sauti.
Kwa hiyo nikawa nikiangalia watoto wale wa umri wake, wao wanaweza kuongea tofauti na wa kwangu.
Huyu ni mtoto ambaye alikuwa hasikii sauti aina yoyote, kwa hiyo atasikia mara ya kwanza, lakini hataelewa ni sauti aina gani, lakini atasikia.
Wa kwangu mara nyingi alikuwa hawezi kuongea vizuri. Kwa hiyo nilichokifanya, nikafikiri kwamba kwa hali ya kawaida, nikahisi kwamba kwa sababu mara nyingi anakuwa anashinda pale nyumbani na dada wa kazi, nikahisi labda ndo maana anashindwa, hakutani na wale watoto wenzake wakacheza, akajua maneno mbalimbali ya kuongea.
Sasa baada ya pale, wataalamu wetu wanaanza kuwafundisha maana ya sauti moja, baadaye kwa hiyo inachukua karibu mwaka mzima toka hii mashine inapowekwa mpaka mtoto anaanza kusikia level Kwa hiyo anaendelea kufundishwa kila wiki, tunawaona kila, na ile inaanzia volume ya chini, kila wiki tunaongeza volume mpaka kufikia level ambayo iko standard na mpaka kwa ajili yake, kila mtoto tofauti.
Kwa hiyo ikabidi nimpeleke shule, kuna shule za jirani na nyumbani, nikampeleka kwamba aende kukutana na watoto wake ili aweze kujifunza kusoma kule. Lakini alipokwenda kule, mwalimu wake akaniambia, Mama Evelyn, baada ya muda, Mama Evelyn, mbona mtoto naona kama hasikii, hebu jaribu kufuatilia.
Baada ya hapo anaendelea kushika, kufundishwa, kujua kusema baba maana yake nini, kusema mama maana yake nini, honi ya gari ikija maana yake nini, honi ya treni maana yake nini.
Ni kweli kama mzazi sikuweza kukubali moja kwa moja, lakini baadaye nikamchukua nikampeleka Muhimbili, nikampeleka pia Aga Khan, lakini kote habari ikawa ni hiyo hiyo kwamba hasikii vizuri.
Taratibu baadaye watoto wanakuja kumaliza sentensi mpaka inafika wakati wanaweza kuongea. Kama utapata bahati, utaona wako wengine ambao walifanyiwa mwanzoni kabisa, sasa hivi wanaongea sentensi kabisa, na wako ambao wameshajiunga shule za kawaida, yani wanachanganyika na watoto wengine.
Kama mzazi inakuwa ni ngumu kwa kweli kukubali, kwa sababu unakuwa unafikiria Evelyn, acha acha. Kwa sababu mara nyingi unakuwa mwanangu kweli, kweli hasikii mwanangu, inakuwaje sasa, inakuwaje?
Ndio hichi kitu tunachofanya leo.
Kwa hiyo nikaendelea kuwa nafuatilia vipimo, mara nenda huku mara nenda kule, nafuatilia vipimo mbalimbali, lakini vipimo vyote asilimia kubwa vikawa kama vile vinataka kufanana, kwamba vyote vinasema kwamba hasikii kwa sehemu kubwa.
Inaitwa cochlea. Sikio lina sehemu tatu kwenye binadamu: sehemu ya nje ambayo tunaona wote mpaka kwenye ngoma, kuna sehemu ya katikati na sehemu ya ndani. Sehemu ya ndani kuna viungo viwili muhimu.
Ni ikabidi acha Evelyn, you are disturbing.
Kuna kiungo ambacho kinasaidia kubalance mwili ili tutembee sawa sawa, na kuna kiungo kinachosaidia kusikia ambacho kinaitwa cochlea.
Ikabidi nianze sasa jitihada za kujaribu mimi mwenyewe kufuatilia kwamba kweli hasikii.
Hicho kiungo ambacho kinaitwa cochlea ndani kina cells ndogo ambazo zinasaidia mfumo mzima wa sound mtu aweze kusikia.
Ilikuwa ni ngumu kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa ndani chumbani ukamuita yeye yuko sebleni akaitika.
Sound ikija inaingia kwenye sikio, inaenda kwenye cells na inapita kwenye ubongo.
Unasema sasa mbona naambiwa mtoto hasikii, inakuwaje kwamba hasikii wakati
Kwa zile cells ndio ambazo zinakufa.
anaweza nikamuita akaitika. Muhimbili likakaa jopo la madaktari kwa sababu ikawa ni habari ni hiyo hiyo.
Kwa hiyo hiki kifaa kinawekwa ni kama mbadala wa zile cells ambazo zimekufa.
Mimi nawaambia wakati sehemu nyingine nasikia kama anasikia, sehemu nyingine mimi sifahamu, madaktari wanasema huyu mtoto hasikii.
Kwa hiyo ina maana hiki akishawekewa mtoto kinamsaidia kureplace zile cells ambazo zimekufa.
Lakini mwisho wa siku wakaniambia kwamba kama mlivyosikia hapo kwamba kuna umri fulani ukifika mtoto hawezi tena, hata ukimfanyia hiyo operation haitasaidia.
Kwa kinawekwa ndani kabisa ya sikio. Kwa hiyo ni lazima mtoto anawekewa awe na sikio ambalo ni kawaida, sio sikio ambalo liko abnormal.
Kwa hiyo ikabidi nikubali matokeo.
Ile kabla ya kuwawekea tunawapima kuhakikisha kwamba sikio lake ndio cells zimekufa, lakini ile shape iko sawa, ili ile mashine iweze kuingia.
Alipo mwaka 2000, yeye kazaliwa mwaka 2011 mwezi wa kwanza, lakini ilipofika mwaka 2015 mwezi wa 12 akawa amesafiri kwenda India, na huko tarehe 21 akaweza kufanyiwa operation.
Alafu kuna mtaalamu anaitwa Mr. Faya, yeye ni mtaalamu wa hizo mashine, anaweza kuwaelezea kidogo details jinsi gani hizo mashine
Akafanyiwa hiyo operation na baada ya muda mwezi wa kwanza kwenye tarehe 16 hivi akaweza kufanyiwa zoezi kama lililofanyika leo la kuswitch on. Kwa hiyo ina maana alianza kusikia kuanzia tarehe 16 mwezi wa kwanza 2016. Lakini amekuwa akiendelea vizuri.
Kizungumzia idadi ya pesa ambayo inatakiwa kufanya hii implant, unaweza kuona kwamba labda ni gharama sana, kwa sababu implant moja kwa sisi hapa tunapofanya nani lowest cost cost ya chini inaweza milioni 33, lakini hawa watoto wakienda India wanakaa miezi 4 na wazazi wao, ilikuwa inakwenda kati ya milioni 80 mpaka milioni 100.
Kama mzazi nilitegemea siku hiyo baada ya kufanyiwa kweli nisikie mtoto amesikia, nimuite aitike na nini, lakini haikuwa hivyo. Ni kama tulivyoona hapa, kwa sababu mtoto hajawahi kusikia hata siku moja, hajui hicho ni kitu gani. Kwa hiyo hakuweza kusikia hivyo kwa haraka kama nilivyotegemea. Lakini taratibu kadri siku zilivyokuwa zinaendelea, kadri anavyozidi kufanyiwa mazoezi yale ya kuongea na nini, mwisho wa siku akawa amefanikiwa.
Kwa hiyo utaona kiasi gani ambacho tunaweza kufika milioni 100 mpaka kufika milioni 30 33.
Kwa kweli ni changamoto na ni jitihada kubwa sana inayofanyika, na kwa sababu shughuli nyingine zote zinasimama ili shughuli moja hii iweze kusonga, kwa maana ya kwamba nyumbani habari ni hiyo hiyo, jitihada ifanyike ili Evelyn aweze kuongea.
Alafu vile vile utakuwa uangalie gharama ya kumtunza mtoto ambaye amezaliwa kiziwi, ambaye hataongea, hataweza kusikia kwa maisha yake yote, na ukaangalia gharama ya kununua hiki kifaa kwa milioni 33. Wataalamu wamefanya utafiti, gharama ya kumtunza mtoto ambaye hawezi kusikia, hataongea, huyo anahitaji kuwa na family, anahitaji kuishi maisha ya independent peke yake, ni mara 20 zaidi ya gharama ya kununua kifaa.
Shuleni habari ni hiyo hiyo, kila sehemu unatakiwa ufuatilie, ukisikia huku, maana inatakiwa sio kwamba akishafanywa hiyo operation basi ataendelea kuongea mwenyewe. Hapana, kuna zile speech therapy ambazo anatakiwa afanyiwe kila wakati.
Kwa hiyo ukiangalia generally, sio kiasi hicho gharama kubwa.
Kwa hiyo nyumbani unasisitiza kuanzia msichana wa kazi na sisi wenyewe wazazi tunasisitizana kwamba jamani, huyu mtoto lazima aongee.
Wenzetu nchi zilizoendelea, hiki ni kitu ambacho cha kawaida Amerika, yani kila mtoto ambaye ana matatizo anahitaji kuwekewa implant, anawekewa ili aweze kuishi vizuri baadaye, kwa sababu huyu ukimwacha atakuwa dependent, itabidi umsaidie kila mahali.
Anapoanza kuongea, yani anakuwa kama mtoto, anaanza kuongea maneno kidogo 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 kidogo, lakini mpaka kunyosha ile sentensi. Akikosea tunaelezeana kwamba hapo unakosea.
Lakini hapa utampa uwezo wa kujitegemea na ataenda shule vizuri, na wengine wako intelligent kama watoto wako na akili nzuri sana, anaweza kuwa baadaye, anaweza kufanya kazi zote, anaweza kuwa daktari kama mimi, anaweza kuwa pilot, akaendesha ndege, anaweza kufanya kazi nyingine zote kama kawaida.
Akifanyaje, Evelyn, listen, sikiliza kule. Akikosea unamwambia hapo umekosea Evelyn, unatakiwa kusema hivi. Lakini bahati nzuri pia kuna wadogo zake, ana wadogo zake wawili ambao wao waliwahi kuongea sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi huwa akikosea kitu wanamrekebisha, wanamwambia usiseme hivi, sema hivi.
India alikuwa milioni 80 mpaka 100, sababu wazazi wanakaa miezi 4, anaacha family, anaenda kukaa India miezi 4.
Na wazazi wenyewe tunasisitizana, jamani, anapokosea sentensi rudisha kumrekebisha.
Kwa kuna mambo mengi, sio gharama tu, kuacha familia yake, kuacha watoto wengine, kuacha.
Kwa hiyo anarudia, anarudia, anarudia.
Evelyn, Evelyn,
Nani?
Ongea kwa sauti Evelyn.
Unaitwa?
Evelyn.
Unasoma darasa la ngapi?
La pili.
Okay. Shule gani?
St. Aloysius.
Inaitwa?
St. Aloysius.
Ah, okay.
1 plus 1.
1 plus 1.
2.
Oh. Haya bana. Asante.